Kama mnavyonifahamu baadhi yenu, naitwa Profesa Abel Makubi, ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na leo hapa tumekuwa na mkutano kati ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, huwa tunaita non-state actors, ambao ni wadau wetu katika sekta ya afya. Lengo letu kubwa ambalo tumekutana hapa ni kuweza kushirikishana katika swala la kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19. Na hii ni kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa amekutana na wawakilishi wa hizi NGO na Kongo, sekta binafsi na mashirika mengine kama wiki tatu hivi zimepita, ambapo wenzetu kutoka sekta isiyokuwa ya serikali walishauri kwamba wako tayari kushiriki katika vita vya kukabiliana na COVID. Na sisi kama wizara tukalichukua hilo ni swala la utekelezaji. Kwa hiyo tukawaita hawa non-state actors, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tuje tukae tuone jinsi gani tunaweza tukaunganisha nguvu zetu katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo hapa umeona tumefanya mawasilisho kadhaa na maeneo ambayo yanaonekana tunahitaji kushirikiana zaidi, kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaongeza swala la uchanjaji, uptake ya kuchanja, yani uchanjaji wetu uweze kuongezeka hapa ulipo, uweze kuwa juu zaidi. Sasa hivi bado tulikuwa tumeshafikia kiwango cha kuchanja wananchi 50,000 kwa siku kabla JJ haijaisha. Actually sasa hivi kama mlikuwa mfahamu, JJ ilishaisha. Watu wameshachanja ikaisha. Sasa hivi tunaendelea kuchanja kwa kutumia Sinopharm, ambayo Sinopharm inabidi mtu achanjwe mara mbili tofauti na JJ. Unachanja mara ya kwanza, unarudi mara ya pili. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwatafuta au kuwaita wananchi waitikie kuwa wanarudi kwa ajili ya kupewa chanjo ya pili, kwa sababu hii Sinopharm inahitaji kuchanja mara mbili. Sasa katika hiyo kazi ambayo tunahitaji kuifanya, tumeona serikali sisi peke yetu hatuwezi. Ni lazima tuwashirikishe wadau ambao ni pamoja na hawa NGOs na mashirika ya binafsi pamoja na mashirika ya kidini. Lakini kikubwa zaidi pia na nyinyi wanahabari, tumekuwa na nyinyi tangia tuanze hii kampeni. Hata tulipoamsha hii kampeni ya Accelerated Plan, yani mpango shirikishi ambao ni harakishi kwenye jamii, tulikuwa pamoja na nyinyi na umetusaidia sana katika kuboost uptake ya vaccination coverage. Sasa tunataka tutoke hapa tuendelee kuongeza awareness na wananchi kuwapa elimu zaidi ya kuchanja kwa kushirikiana na hao wadau wetu ambao wanatoka sekta isiyokuwa rasmi au sekta isiyokuwa chini ya serikali. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la hiki kikao. Hauruhusiwi tena kwenda kuchanja hii Sinopharm ambayo sasa hivi inatolewa. Kwa hiyo wananchi wasiwe na kutangatanga au wakashawishiwa na watu kwamba ulichanja JJ tena uje uchanje na hii. Ulishachanja JJ, ulishapata kinga ya kukinga na ugonjwa wa COVID-19 kwa asilimia kubwa. Huna haja ya kuziunganisha zote mbili uchanjwe, kwa sababu sayansi haijaonyesha faida ya kuchanja JJ alafu kaja kuchanja Sinopharm. Kwa hiyo nawaomba wananchi ambao walichanja JJ wawe na amani kabisa, wengi watakuwa wameshakuwa protected, na wale ambao hawajachanja basi tuwape nafasi ya kutumia hizo Sinopharm bila kuchanganya.
Profesa, masharti ya chanjo hiyo ni yapi?
Chanjo hii haina masharti yote na kama ilivyokuwa ile ya kwanza. Cha msingi tu ni kwamba zingatia chanjo zote. Huwa tushauri kama mtu anaumwa sana, yani yuko amezidiwa sana, ni bora apate kwanza nguvu kidogo ili aweze kwenda kuchanja. Lakini ukiondoa hiyo, au kama mtu labda ana allergy na hizi chanjo, ndio ambayo tunaweza tukasema kwamba huyo pengine asishauriwe kuchanja kama ana allergy dhidi ya chanjo, sio allergy aina yoyote dhidi ya chanjo hii. Lakini otherwise kama mtu ana afya njema, yuko vizuri na ana magonjwa mengine haya tunayoyajua ya kisukari, Presha, figo, kansa, unaweza kwenda kuchanja bila tatizo lolote. Yapo ya masuala ambayo lazima tukumbushane.
Asante sana.
Mimi naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tunaendelea na kampeni yetu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko, na kama pia mnavyofahamu, tukisema wananchi, wananchi wengi wako kwenye mamlaka za serikali za mitaa pamoja na tawala za mikoa ambako ndiko ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, hata sasa ushiriki wetu kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanachanjwa umekuwa ni mkubwa sana. Tunafahamu kwamba kazi ya Wizara ya Afya ni kutengeneza miongozo, sera pamoja na viwezesha, ni vitu vya kutuwezesha kufanyia kazi. Lakini sisi TAMISEMI kazi yetu ni kutekeleza hizo sera pamoja na miongozo. Sasa sisi jinsi ambavyo tumejipanga, nafikiri kwanza kabisa mtakuwa mliona tulivyoletewa hili zoezi. Cha kwanza kabisa tuliandaa mkakati wa harakishi wa uchanjaji ambao tuliutekeleza kupitia wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia tulishirikiana kwa karibu sana na viongozi wa dini, lakini pia na watu maarufu kwenye jamii ambazo tunafanya kazi. Na kwa chanjo hii ambayo imekuja sehemu ya pili, mtaona chanjo ya mara ya kwanza tumekwenda haraka sana na tumemaliza. Na kikubwa ni kwa sababu tu tulishirikisha hao viongozi ambao wako huku wanaishi pamoja na wananchi. Sasa kwa hii chanjo ambayo imekuja mzigo wa pili, tutaendelea na utaratibu huo. Lakini wiki iliyopita tulikuwa field, tulienda kujifunza. Mafanikio haya tumeyaona. Kwani kwa nini yametokea kwa haraka namna hii? Tukaona okay, mojawapo ni kuwashirikisha wale wananchi walioko kabisa kwenye ngazi ya chini kupitia viongozi wao. Tulitumia viongozi, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, tulitumia waheshimiwa madiwani, lakini pia tulitumia viongozi wa dini.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pia tunamshukuru waziri wetu wa afya Dr. Dorothy Gwajima kwa kuiona nafasi yetu. Sisi kama wadau tuko kwenye grassroots. Sisi ndio wenye jamii. Kwa hiyo kupewa hii nafasi tunaishukuru sana serikali. Tuko tayari, tuna miundombinu, tuna structure ambazo tumekuwa tunafanya nazo kazi siku zote.